Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. E bana, kama inavyojulikana kuwa siku za hivi karibuni kuwa kuna michezo ya kombe la mataifa ya AFCON kwa maana ya AFCON ya mwaka 2023 ambayo imeweza kufanyika mwanzoni mwa mwaka 2024. Tumeweza kushuhudia mpaka hapo siku ya jana DRC Congo mbele ya Bafana Bafana, wazee wa South Africa wakaweza kuibuka mshindi wa tatu katika kutafuta mshindi wa tatu, lakini pia fainali ni kati ya wao wenyewe wababe kwa wababe wenyewe wakikutana katika fainali hiyo ambayo inatarajiwa kuchezeka siku za hivi karibuni. Ni kati ya wenyeji Ivory Coast dhidi ya timu ya taifa kutoka kule Nigeria. Lakini taarifa leo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Burkina Faso ambao wameweza kuondolewa mapema katika michuano hiyo ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON, ambapo wakati pia kiungo mshambuliaji wa Young Africans Stephane Aziz Ki akirejea kazini ama akirejea Tanzania klabu kwake ndani ya klabu ya Young Africans kwake kuendelea na mbio za msimu huu katika ligi kuu soka Tanzania bara kule kwao alikotoka kocha wake wa timu ya taifa ambaye anaitwa Hubert Velud ameshatua na kuachia ngazi ama ameweza kufukuzwa kazi mara baada ya mechi hizo kumalizika. Velud amesitisha mkataba mwenyewe na kuendelea kuifundisha Burkina Faso baada ya kufanya kazi hiyo kwa miaka miwili akiwa kama na wakati mzuri. Kocha huyo amewasilisha barua ya kuacha ngazi ya uamuzi ambao umewashtua viongozi wa shirikisho la Burkina Faso, huku mwenyewe akiaga rasmi kwa barua ya kwenda kwa mashabiki wa soka nchini humo. Mfaransa huyo ameiacha Burkina Faso Burkinabe baada ya kuifikisha hatua ya 16 bora fainali mataifa ya Afrika ikitolewa na Mali kwa kupotezwa kwa magoli 2-1. Velud ndiye kocha aliyempa nafasi kubwa Aziz Ki kwenye kikosi cha timu ya taifa Burkina Faso na kwenye mechi za AFCON pia aliweza kumpa nafasi ya kucheza mechi tatu kati ya mechi nne, lakini hapa aliweza kufunguka mara baada ya kuweza kuachia ngazi hiyo kwa kusema kwamba nafikiria imekuwa miaka miwili yenye mafanikio ndani ya taifa hili kubwa, naona wakati umefika niishie hapa. Hatukufikia malengo yetu ya kucheza robo finali, lakini kuifanya nchi hii kuwa na timu ya taifa yenye ushindani sio kitu kidogo. Na washukuru wachezaji, viongozi wa soka, serikali, lakini pia kwa umuhimu mkubwa mashabiki wa taifa hili, amesema kocha mkuu wa Burkina Faso ambaye anaitwa Hubert Velud. Lakini pia kwenye fainali hizo za AFCON kocha huyo aliongoza Burkina Faso kuanzia hatua ya makundi na ilikuwa kundi moja na timu ya taifa ya Angola, Mauritania pamoja na Algeria, na ilianza na kucheza na taifa la Mauritania na kuweza kuwafunga goli 1-0 kabla ya kutoka sare ya mabao 2-2 dhidi ya timu ya taifa ya Nigeria na kuweza kufunga magoli 3-2 na timu ya taifa ya Angola. Hata hivyo, Burkina Faso ilitenga hatua 16 bora baada ya kukutana na Mali na kuondolewa kwa kichapo cha magoli 2-1. Stephane Aziz Ki amerudi, lakini kocha wake tayari ameweza kushtua shirikisho la soka kule nchini Burkina Faso kwa kuweza kuachia ngazi hiyo mara baada ya timu hiyo kuweza kutocheza ama kwenda kushindwa kuendelea katika hatua ya robo fainali ya michuano hiyo ya kombe la mataifa ya Afrika kwa maana ya AFCON ya mwaka 2023 ambayo pia imeweza kufanyika mwanzoni mwa mwaka 2024. Mimi ni Official Motra Msanawaji, ni follow kule Instagram pamoja na Facebook kwa jina moja la Official Motra Msanawaji, lakini pia nenda kule Instagram to follow kwa jina moja la Mashushi_TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.